Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia mme turn on notification. Lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda kawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote unakuwa unazipata bwana. Tunaambiwa kiungo wa Simba Bernardo Morrison hatihati kuikosa mechi ya Novemba 7. Kwa nini tena? Hebu tuitazame habari hii. Ni kwamba kiungo wa Simba Bernardo Morrison kuna hatihati akaukosa mchezo wa dabi ya Kariakoo unaotarajiwa kuchezwa Novemba 7 dhidi ya watani zao wa jadi Yanga, Dar es Salaam Young Africans. Kwa mujibu wa kanuni ya 39 kifungu cha 5, mchezaji yeyote kwa mujibu wa kanuni ya 39, mchezaji yeyote anayempiga au kupiga kabla ya mchezo au baada ya mchezo kumalizika, basi atafungiwa michezo isopungua mitatu na faini isopungua shilingi 50,000. Ndio, ni kwamba kwa mujibu wa kanuni ya 39, mchezaji yeyote atakayepigana au kupiga kabla ya mchezo au baada ya mchezo kumalizika, basi atafungiwa mchezo isiyopungua mitatu na faini ya isopungua shilingi 50,000. Lakini pia kanuni ya 39 kifungu namba 6, mchezaji atakayebainika kukutwa na makosa ya utovu wa nidhamu yanayojirudia au mara nyingi atafungiwa kucheza kati ya michezo 5 mpaka 10 na faini isopungua milioni 1. Lakini kutokana na kanuni hizo kama zitafuatwa kama zilivyo, basi ni wazi kuwa mchezaji Morrison ataikosa Yanga kwa kuwa kanuni ya 35 imesema atafungiwa michezo mitatu, ambapo Simba imebakisha michezo miwili ili kukutana na Yanga. Lakini kwenye mchezo wa Oktoba 26 uliochezwa uwanja wa Uhuru kati ya Simba na Ruvu Shooting, Morrison alionekana kumpiga mchezaji wa Ruvu Shooting baada ya mchezo kusimama dakika ya 72 kutokana na kutokea kwa vurugu. Lakini vurugu hizo zilisababishwa na wachezaji wa Ruvu Shooting kugomea penati waliopewa Simba na ilipigwa na John Bocco ambaye pia alikosa. Lakini kutokana na vurugu hizo, mchezaji wa Ruvu Shooting Shaban Msala alionyeshwa kadi nyekundu. Msala alionyeshwa kadi nyekundu ya moja kwa moja na mwamuzi wa kati, ila BM hakuonyeshwa kwa kadi, hakuonyeshwa kwa kadi kwa kile ambacho kilionekana mwamuzi hajaona tukio hilo lilorushwa moja kwa moja na Azam TV. Namna hiyo Morrison huyo nawezekana kaukosa mchezo wa Novemba 7 utakaokutanisha watani wa jadi kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sport Club. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao mnatupa support kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini pia tunashukuru kwa wale ambao tayari msha subscribe. Kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza kutana na notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Sina la ziada, lakini pia nikukumbushe Instagram account yetu ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani, lakini pia zile za mastaa zinazo trends kupitia social networks mbalimbali tunakuwekea kule. Sina la ziada, tukutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, na niseme pia kwa